Naitwa Felix Kamugisha, ni katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Sisi sio mara ya kwanza ama mara ya pili, mara zote tunafanya haya matendo kwa sababu tunaamini katika kuigusa jamii. Ukitazama hata katiba yetu ya chama, miongoni mwa misingi 10 ya chama chetu, cha kwanza ni utu. Kwa hiyo kwetu jamii ni kila kitu. Kwa hiyo tunaitafsiri siasa kwa maana ya matendo na tunaiishi siasa. Kwa hiyo tunafanya haya mara kwa mara, ila katika Ramadhani hii kumi hili la mwisho tukasema kwa upekee tufike hapa kituo cha Mwana tuwaone watoto wetu, wadogo zetu ambao tunaamini miongoni mwao kuna mawaziri, kuna marais wa kesho. Kwa hiyo ndio jambo ambalo litusukuma sana, lakini tulisukumwa zaidi tuliposikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema kwamba watoto wa mitaani waondoke katika jiji lake la Dar es Salaam, watu wenye ulemavu waondoke. Kwa hiyo unaweza kaona watu ambao wamepewa mamlaka namna gani wanakuwa na kauli za kinyama na kauli ambazo zinaumiza watu pasipo wao kujua. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tukasema hawa watoto ambao wapo kwenye vituo hivi, watoto ambao wako kwenye mitaani, sisi ndo baba zao, sisi ndo mama zao, sisi ndo kaka zao na sisi ndo dada zao. Tuna wajibu wa kuwafikia, tuna wajibu wa kucheza nao, kuwafurahisha, kufurahi nao pamoja, kwa maana kuwaonyesha kesho yao ni kubwa zaidi kuliko leo.
Sawa, hichi ni kituo cha ngapi pengine mmeweza kushiriki kufanya kitu kama hichi, kutoa msaada kwa watoto kama hawa?
Hiki ni kituo cha tatu, cha kwanza Kadiria kipo Temeke, cha pili Blue Sky kipo Ubungo, lakini wiki chache iliyopita kiongozi wetu wa chama kabisa, kwa maana mwenyekiti wa chama ambaye ni makamu wa rais wa chama chetu, alikuwepo Dar es Salaam akitembelea wagonjwa katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza ukaona jambo kama hilo, mtu ambaye ana mamlaka ya nchi, makamu wa rais, lakini anatembelea wagonjwa tena mtaani kabisa, wagonjwa ambao wana hali ya chini. Nakumbuka kwenye ule msafara kuna nyakati zilikuwa ni ngumu, watu wa usalama wanataka protocol, lakini mwenyekiti anasema hapana, mimi ni mwenyekiti wa watu, kwa hiyo makamu wangu si kitu. Kwa hiyo kokote ambapo mtu yupo nitamfikia. Kwa hiyo manake ni tunayafanya na tunayaishi yale ambayo viongozi wetu wakubwa wanayafanya na sisi wa chini pia tunayaishi. Tulitafuta wenyewe na lengo kubwa lilikuwa ni kuhitaji watu wenye mahitaji, sio drama. Mahali hapa tulipo na anapokaa meya wa jiji wa Dar es Salaam, Kumbi la Moto, ni nyuma tu hapo, ambaye juzi juzi amewafutulisha wenye viti wa serikali za mtaa na watu wenye nyadhifa mbalimbali wenye uwezo, lakini hapa jirani ambapo kuna kituo, kuna watoto wenye mahitaji wako jirani kwake kabisa, wala hajaguswa. Kwa hiyo sisi tulitafuta mahali ambapo tukifika tutafika kwa jamii husika. Kwa hiyo na hapa ni mahali ambapo kwetu ndani ya mioyo yetu tumeona ni mahali sahihi, sio yale picha picha, kupiga picha unafanya mambo kwa ajili ya kuonyesha umma tu, haina maana.
Pia anahitaji misaada kutoka sehemu mbalimbali. Kama yeye alivyoguswa kuwakusanya watoto, akimkuta mtoto katupwa anamchukua kumleta hapa kumlea, basi na sisi tuguswe kuja kumshika mkono mama yetu ili mradi aweze kutimiza azma yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia.
Nashukuru sana kwa swali lako zuri sana la kipekee linatakiwa liwe na mfano. Changamoto ya kwanza, tuko mjini Vingunguti, na kama mnavyoona mazingira yetu yametubana sana. Tuna uhitaji wa kupata eneo lililo kubwa na kujengewa, kuweza kuwalea watoto katika maadili, lakini tuwalee watoto pia katika mazingira ya kulima, kufuga, kuchonga ili wawe wajasiriamali watakapokuwa wakubwa. Na hata hapa tunapokaa watu wapo, nyumba zinauzwa. Tunaomba watu wajitokeze, wasizamini tu mipira, na ili pia walizamini. Viongozi wajitokeze, matajiri wajitokeze, na watu mbalimbali walio ndani ya nchi na nje ya nchi waje wanunue haya maeneo ili waweze kuwastiri hawa vijana. Kwa sababu hawa wakiwa mitaani watakuwa panyarodi ama watakuwa watapata nyumba za utotoni.
Ndio.
Vile kwa sababu sisi tumewakusanya hapa, basi ni jambo la kipekee. Lakini pia watoto wetu ni wako watoto ambao wana akili sana, wamechukua 10 bora kuanzia form 3, form 2, ambao ni darasa la 7, wamechukua mtu wa kwanza, wamefungana wawili, na wengine wako wanachukua 10 bora. Ni watoto ambao wanaonesha mfano ulio bora. Nasema hivi kwa sababu Mungu hakunyimi yote.
Ndio.
Kuna wazazi ambao wana watoto wao na wanatajirika, lakini watoto hawana akili ya kusoma.
Vile hawaoneshi juhudi, lakini hawa wanaonesha juhudi za kusoma kwa sababu wanajijua mazingira ambayo wanalelewa.
Ndio.
Wito wangu kwa serikali yote, kwanza nimpongeze Mama Samia.
Ndio.
Mama Samia alizungumza kwamba watoto wasitupwe, wapelekwe katika sehemu za makao. Ana imani kwamba sehemu hizi za makao ni sehemu ambazo zinabeba taifa kubwa. Watoto wanasoma, wataleleka vizuri kwa sababu watasaidiwa na dunia. Moja ni kuwashukuru kwa wema wao mkubwa waliofanya. Hii ni historia yao, na historia kila siku inasomeka.
Ndio.
Ni historia ambayo ni kimemo kisichosahaulika. Kwa kokote watakapoonekana watajua ACT Wazalendo nao ni wazalendo kama vile chama chao kinavyosema.
Ndio.
Wanajali watoto kama hawa na sisi kama sisi. Na nasema hivi kwamba viongozi walio juu watakiwa watambue kwamba ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam wamefanya jambo kubwa sana. Na msaada wenu siwezi kusema ni mdogo, nasema kwamba ni mkubwa kwa sababu watakula watu wasiopungua 65 na kuendelea mbele. Hao hawezi kuwa mdogo, lazima ni mkubwa. Lakini pia niombe viongozi wa juu ACT Wazalendo na wao watutembelee.
Sawa.